Bajaji natokea mahali, lakini nadhani sauti itakuwa inasikika zaidi ya kelele ambazo zipo katika maeneo niliyopo. Lakini katika yote niseme kwamba haki itasimama, hata kama wengine tunaweza tukatangulizwa, lakini haki itasimama. Namshukuru Mungu kwa neema yake pamoja na magumu na changamoto nyingi anazopitia kiongozi wetu. Tunaona kwanza, tunaona ndo maana halisi ya kutembea na wokovu, kwa sababu nikijaribu kusoma maandiko naona waliotembea na Yesu, Yesu mwenyewe alivyoondolewa kwa namna mbaya na kwa aibu, waliotembea naye wakina Petro walivyoishi, wakina Stefano walivyoondolewa, wakina Paulo. Kwa hiyo nikiona hivyo ninajipa moyo na kuamini na kuona hii ndo njia halisi inipasayo kuiendea. Basi kwa sekunde chache niseme kwamba haki itasimama Tanzania, hata kama wengine tutatangulia, lakini tukiwa hai au tusipokuwa hai, haki itasimama Tanzania. Wokovu ametangulia kama sadaka kwa Tanzania, na wengine tunaweza tukawa nyuma yake, kwa sababu hatuko tayari kuona uonevu, kuona mateso yanayopitia, hatuko tayari kuona wachache wanaishi kwa neema, wanaishi kwa uzuri na kwa uheri na kwa kumiliki vitu kadha wa kadha, wakati wengine wakiwa wanaumia. Wote tumejikuta, hakuna uliyezaliwa umeshika, pengine umezaliwa una mamlaka au una cheo au una uwezo fulani wa kuwaumiza wengine, lakini wote tumejikutamo duniani. Hakuna uliyezaliwa na kitu fulani au alama fulani ya kwamba utakuwa mmiliki wa Tanzania au mmiliki wa kuwatesa watu wengine. Hapana, naamini kwamba wote tumejikutamo nchini. Nitakufa, lakini na wewe utakufa. Nitaondolewa vibaya, nitauawa vibaya kwa sababu ya kutetea utu na haki na ubinadamu duniani, lakini na wewe hautabaki salama. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Hapa nipo ni kwenye bajaji, lakini moyo unashindwa kutulia baada ya kuona maisha yote yanavyokuwa. Ukiona huko tulikotoka, kama leo baba alito tena kwa kiongozi fulani kwa ajili ya kuhojiwa, unaangalia kwamba hivi mbona watu wanaoishi kwa uovu, mbona wapo wahubiri ambao watoto wao wanaishi kwa namna za uonevu, wanaishi kwa kama ni mabinti wanasema Bwana Yesu asifiwe mdomoni, lakini bado tabia za kimalaya ziko pale pale. Kama ni watoto wanaishi kwa namna za hovyo, washirika wake wako hovyo, wanaishi kwa kukopakopa na kufilisi na kudhulumu watu. Lakini najaribu kuangalia kazi ambayo amefanya kiongozi wetu kutubadilisha watu, mfano kunibadilisha mimi. Mimi hapa nasema bila Mungu ningekuwa nimechomwa visu na wake za watu kwa sababu ya umalaya. Lakini wokovu umeweza kunisaidia kupitia maisha yake ambayo haongei kwa maneno tu, anaongea kwa maisha pia. Nimeweza kusaidika, sasa niko salama, ni binti ambaye kwa maisha nilionayo mtu mwingine anaweza kujifunza kwangu. Hata wanandoa wanakuwa na mengi sana kujifunza kwangu na kuniuliza kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Basi kwa ufupi niseme hivi, haki itasimama Tanzania. Wokovu ametangulia kama kitangulizi, na niseme akiondolewa Mbarikiwa tutaondolewa wengi. Inafaa tu tuondolewe wengine kwanza, tuondolewe wengine kwa sababu kabla hajaondolewa mdogo wetu Wokovu hatukuweza kuongea kwa ujasiri namna hii, lakini baada ya kuondolewa ndo tumeona aha, kumbe vita ni mbichi, kumbe ni vita kweli kweli, haitanii. Basi tumeweza kuongea, ni kweli amekuwa sadaka, lakini wote tuko tayari bwana, tuko tayari. Sasa kipi? Siko tayari mimi kuishi nikiwa naona watu wanaonewa. Ukiangalia vitu vinapanda bila sababu. Basi niseme hivi, siko tayari kuishi nikiwa naona uonevu. Niko tayari kutangulia alikoenda mdogo wangu, lakini siwezi kunyamaza. Niseme siwezi kunyamaza, neno langu ni hilo hilo, siwezi kunyamaza. Penye kuongea nitaongea, penye uonevu nitaongea. Hii ni sauti ya mtoto wa Simba aliaye akisema inawezekana kuishi kwa haki. Ni mtoto wa Simba ndiyo, na simba hawezi kumzaa nyumbu, simba hawezi kumzaa mbuzi, ila simba anamzaa simba. Hivyo basi mtoto wa simba ni simba. Maranatha, amen. Justice is coming in Tanzania. Haki inakuja Tanzania. Justice is coming in Tanzania. Wengine tukitangulia, wengine tusipokuwa hai, lakini haki inakuja Tanzania. Naongea hapa, nipo kwenye bajaji, lakini naamini sauti inasikika.
Popote pale maneno yangu, yani popote pale nikurupusha usingizini, naamini haki inakuja Tanzania, hata kama wengine tunaweza tukatangulizwa tukauawa mapema, lakini bado haki inakuja Tanzania. Ikiwa moyo wangu au damu yangu inaweza ikawa sababu ya haki kwenye nchi ya Tanzania, na iwe hivyo, lisibadilike neno. Haki inakuja Tanzania. Justice is coming in Tanzania. Amen.